On Warren and Whitney. So Warren decides that, let me share this voice recordings that my girlfriend made to her friend, stating how she does not know how to continue in this relationship with me. So let me ask you, you put it out here so that we do what? We side with you? She has put out there clearly how she feels frustrated because what will she tell her child? Why are your fathers whatever out there? That's not even
Mjai mi najaribingi tu kujipea nguvu lakini I feel like giving up. Kuna hizo video zenye zilileak. Hmm? Dem haonekani uso but ukiweza ona venye watu wanaongeanga haki. I usually feel bad daily, like daily. Hmm? Ni ile aibu huu mtoto atakuwa nayo surely. One day, juu obvious akikuwa mkubwa lazima atagrow tu. Lazima atagrow. Ni hizo story.
We watu wangu, kwa Warren na Whitney kumewaka moto. Watu wangu, mnakumbuka Warren aliweza kutrend juzi juzi tu after wamepata mtoto wao, aliweza kutrend akinyonga, yani kwa zile zenye zinaitwa strip chat, akinyongesha wazungu huko hizi strip chat watu wenye wanaonanga akina Arisia Kanini wanaekanga laptop hapo, alafu kuna this app yenye inaitwa strip chat, alafu sasa wanakuwa yani wanafanya hizo mambo like mambo za sex na kunyonga, nao wazungu wanawaona, alafu wanawatumia sijui kama ni gift ama wanalipanga aje, but I know wanafanyanga hii inakuanga ni biashara, as in wakitoka pale wanakuanga wamepata pesa na ni pesa mingi, si pesa kidogo. So Warren aliweza video zake ziliweza kuleak akifanya hizo tabia na ilitrend sana cause mnajua Warren na Whitney ni watu wenye sana wanajulikana hapa kwa mtandao especially in YouTube na TikTok. Watu wanawapenda sana cause yani watu walikuwa wameinvest sana na love yao kuona walikuwa very very young wakipatana wakaanza mapenzi, ndio huo Whitney akapata mimba, ndio huo amekuja kuzaa. Alafu all of a sudden watu wanasema, "Oh my God, this Warren is very very caring, he is a caring guy," venye alitakia care Warren akiwa na mimba, venye amekuwa yani watu wengi wakasema, you know, he is a Warren, he is a good father, yani he is a caring husband. Watu wakampatia maua zake, but all of a sudden yani video yake ndio hiyo ikaleak. So watu wengi sana walikuwa like, oh, they are so so frustrated cause hawakuwa wanafikiria mtu kama Warren anaweza fanya kitu kama hii. Alafu tena pia tumeona wanawake wengi sana wa Kenya wenye wanaenda kwa hizo strip chat, but just know hatujaiona mwanaume ametrend, mwanaume mwenye anaenda kujionyesha na kwa hizo app. So mtu mwenye alikuwa wa kwanza kuonekana alikuwa ni Warren na akatrend sana na watu wengi sana wakastuka cause you know watu hawakuwa wana expect that from him. Alafu mnakumbuka a week before that video leak alikuwa amepea bibi yake, that is Whitney, nyumba, akamwambia, "This is our new mansion." You know, watu wakasema, "Ai, kwani hao watu wanatoa pesa wapi?" And watu hawakuwa wanafikiria maybe YouTube inaweza earn hivyo ama TikTok wanaweza kuwa wanapata pesa za kununua nyumba kama hiyo. So watu wengi wakakuwa wanajiuliza maswali, but all of a sudden sasa hiyo video nayo ikaleak. So venye ilileak, wa Whitney alikuja akasema you know she don't care venye watu watasema, yeye anapenda bwanake and even if kitu kama hiyo imehappen she will stick by the husband's side no matter what watu wataongea, no matter kutrend yenye atatrend, she will stand with the husband side. So venye alisema hivyo and watu wakasema okay, hawa watu wanajua vitu zenye huwa wanafanya wao wao wenyewe kwa wenyewe, so that means Whitney hiyo si kitu yenye ilikuwa surprising kwake. Alikuwa anajua Warren, that is bwanake, huwa anafanya hizo tabia, so watu like yani wakaiacha tu iende. But Warren amekuja kwa page yake, that is in Instagram akapost audio za bibi yake, that is Warren, akasema kuwa Warren amekuwa akicommunicate na friend yake akimwelezea how Warren huwa hawateki care and how huwa anafeel uchungu kuona zile video kwa mtandao, like akienda tu kwa mtandao anaona bwanake akiwa uchi. So alikuwa anaelezea huo rafiki yake that huwa anasikia that pain. Alafu tena akasema kuwa isipokuwa na that pain yenye yeye mwenyewe huwa ana feel, huwa anashindwa yeye mtoto wao, ile time mtoto wao atagrow akuwe mkubwa, cause internet never forgets. Ata mtoto wao watamwelezea aje, watamwambia aje kuhusiana na hizi video za babake zenye zilitrend, alikuwa anafanya nini, ni kazi gani alikuwa anafanya, why. So that is Whitney alikuwa anajiuliza hiyo maswali, lakini sasa alikuwa anashare na best friend yake, but bahati mbaya bwanake akachukua simu yake na akapata zile audio zote na kuziforward kwake, na after kuziforward kwake akazieka kwa mtandao. So nimejaribu kuangalia watu wengi pale kwa comment section kitu yenye wanasema about this issue about Whitney na hizi audio. So watu wengi nimeona kuna watu wenye wanasema Whitney alifanya vibaya sana no, not Whitney, Warren. Warren alifanya vibaya sana kuweka hizi video kwa mtandao, cause venye aliweka hizo video kwa mtandao inaonyeshana kuwa yani ni kama anatafuta kitu ya kuachana na bibi yake. So guys, it's hebu sikizeni watu hapa.
So apparently Warren alikuwa ameleak voice notes za Whitney na beshte yake. So according to those conversations, like Whitney is frustrated that ile video ilileak, like you know the video that leaked. Yeah, so and so, you know the video that leaked. So she's saying that she's not the one in the videos, like the videos about con, like the con videos. I don't want to say it, like mnajua. Anasema the girl in the video is not her, and you know she can't do such things to get money, which leaves me wondering, so are they still together because of the kid, ama like what's the issue? Because she's clearly and like clearly hiyo kitu inamsumbua. She was even saying that she fights the feeling every day, she fights like that feeling. But what do you guys think about that? So nimetoka Nairobi Gossip Club na sijui kama mmeona hiyo story ya Warren na Whitney.
Yeah, sasa guys, hao ni watu wanajaribu
So apparently Warren alikuwa ameleak.
kujiuliza maswali about Warren na Whitney. Are they there because of the kid? Wako pale juu ya mtoi ama ni ile tu Whitney anafeel vibaya na anafeel uchungu about his husband kwenda kufanya tabia kama hizo. Na mimi najiuliza ilikuwa siri, kwa hivyo ye hakuwa anajua. But guys, acheni niwaambie, mambo zingine watu wanafanya. Nilimwona Sidi juzi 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 tu. Guys, acheni niwaambie, acha hivyo sasa huyu Whitney ana feel vibaya juu ya bwanake. I know Warren one day one time atakuja kufeel vibaya about those video. Kwa nini? Mnaona mtu kama Sidi Baby na venye mnajua Sidi Baby ndio alikuwanga wa kwanza yani kuoneshana yani kwa mtandao TikTok, alikuwa anauza anasema kuma na mia, kuma na mia. Hakuna mtu angefikiria kwa alikuwa anaonekana tu ni kichwa ngumu, ni roho juu. Hakuna mtu angekuja kufikiria like Sid Baby atakuja kusikia vibaya about those videos. So juzi wameenda kwa event fulani hapo. Walikuwa children's home. I think hiyo ilikuwa organized by this lady anaitwa Trisha Carrid. So venye walienda pale kulikuwa na this guy anaitwa MC Xtian. MC Xtian akachukua cucumber. Hiyo cucumber akaipatia Sidi Baby. Venye alimpatia hiyo cucumber, Sidi alikasirika sana na watu wengi wengi wenye walikuwa hapo wakacheka. So Sidi alikasirika sana, and after that event Sidi akakuja aka-address that issue kwa mtandao such that yani alikuwa analia kwa uchungu, anasema mbona unifanyie hivyo, Mbona uende kuninini na past yangu? That was my past. Saizi mi sifanyangi hivo. Na akalia sana na yani it was so so painful, na watu wengi sana waka kasu ama watu wengi sana walikuwa against what MC Xtian alifanya, cause you know hiyo ilikuwa past yake, kumkumbusha mambo ya past. Yeah, so venye mi niliona amefeel uchungu guys, yani ilikuwa that she was in pain talking about it, yani mpaka we mwenyewe unashindwa, kweli hizi vitu kuu huwa zinakuja kuaffect watu. Nikasema hata Alicia Kanini na ule msichana anaitwa Becky Akinyi, maybe one day one time watakuja kuregret vitendo zao, especially hizo za kujionyeshana, kuweka mikono sijui kwa kuma nini, kujionyeshana kwa mtandao, watakuja kuregret. So guys, it's sad. Whitney, Mungu amsaidie, because I know it's not easy kukaa tu pale unakuwa na stress. Saizi ako na mtoto, you know she's not having fun as she used to have. Ndio huo bwana ashaanza mambo ya usherati, sasa ye mwenyewe anashindwa aende wapi. And guys, they are so so young kwanza kubishana. Huyu msichana wakipatana na huo bwanake, I think she was 19. Now saizi I think she's 20. Ashaanza stress za maisha na ni mapema sana when she's just 20 years. Yeah, so may God see them through and I hope hawata break. Wapate tu njia waongee, alafu wakubali tu ili happen. Forgiveness is everything. Yeah, mi nawaombea tu. I know it's gonna not be easy for them, but itabidi tu wacope nayo. 'Cause isha happen. Ni venye tu tunasemanga maji ikimwagika hayazoreki. Ya hiyo video iko kwa mtandao, hata wakifanya, nilisikia Nyako juzi akisema ati kuna video moja anataka iende ikavutwe pale kwa mtandao wa Telegram, of which alisema mpaka za alikuwa anatafuta mtu mwenye anaweza ripa aende atoe hiyo video kabisa kabisa kwa Telegram. Na pia akasema video zake za YouTube pia zenye watu wamerecord 5 minute anatafuta mtu mwenye atazitoa kabisa. So sijui cause unajua watu bado wako na hizo video zake like saizi venye alisema hivyo, okay, ataenda kwa nini kwa Telegram ngapi za watu ataenda kwa, cause mimi iko kwa Telegram yangu, iko kwa Telegram ya mtu mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Hizo video zote zitatolewa aje? Na pia kuna watu wengine wenye wamezisave kwa simu zao. In case of anything, watu wanaendaga wanatoa hizi after 3 years or 10 years. Nyako akifanya kitu hivi, utasikia watu, si huyu ndio alitrend nini, si ndio hii. Nakwambia mtandao guys, huwa hainini. Nakumbuka kuna this video yenye I think it was like 6 years ago. Kasichana kalikuwa kana raid mwanaume, kalikuwa kamfanyikazi kanyumba kadogo. Oh, hata ako kasichana ni kama hakuwa kamefikisha nini, hakuwa kamefikisha hata, kalikuwa around 15 years. Hiyo video ili trend cause ako kasichana kalikuwa kana raid huo mwanaume. Hiyo video ili trend, ika trend, ika trend. Juzi juzi tu after 6 years nimeona hiyo video ikitrend tena. I was like, after 6 years then hii video tena ina trend. Ah? So yani mtandao huwa hai, yani anything that utaweka kwa mtandao, Hata kama uende wapi itakuwa tu inajireta. Yani especially vitu kama hizo zina trend kwa ujinga ujinga. Vitu zenye zina trend kwa mambo mazuri huwa zinasahaulika, lakini hizo mambo za ujinga ujinga hazisahauliki. Yeah, so kitu yenye unaweka hapo kwa mtandao, kama unaenda hizo strip chats nini, unaenda kujianika hapo, just know that one day one time maybe utakuja kuregret mambo zenye ulifanya. Imagine sasa kama ile video ya Alicia Kanini akikunia live saa hizo ati sijui anafanya hizo takataka zake, hiyo itabaki tu milele. Hiyo ni video chafu, yani hata we mwenyewe yani unasikia nena, unasikia tu kutapika, unasikia kutapika my friend. Yeah, so guys, mi nawachia hapo, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye, much love.